YoungD ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kuvaa nguo ya kike, na hili ni gauni by the way, mtanisaidia kina dada, nadhani linaitwa hivyo hivyo kwamba ni gauni. Sasa amevaa hilo gauni alafu akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika when your girl steal all your clothes and it's show time Tanga, baadaye The Dreamers Lounge, sijui itakuwaje. Sasa anachokimaanisha hapo ni kwamba pale ambapo mpenzi wako amekuibia nguo zako zote, unaona na ni muda wa show. Kwa hivyo mambo yanakuaga hivi, inabidi tu atupie nguo hii ya kike ambayo ni ya girlfriend wake ili aende akatumbuize ama akafanye show. Sasa kumekuwa kuna comments nyingi sana, wengi wamecheka, lakini kuna mashabiki wengine ambao kama wamepanic hivyo, wamemind, kwa nini mtoto wa kiume unatovalia nguo za kike na vitu vingine kama hivyo. Yeye mwenyewe inawezekana kwa akafanya for fun, na unafahamu ana mpenzi wake yule ambaye ametoka naye Marekani, amekuwa akizunguka naye karibia kila eneo, na sasa hivi hapo Tanga yupo naye huko, unaona eh. So ameamua leo kuichezesha social media kwa kuvaa gauni hili la mpenzi wake.
Yeah, of course unajua ukiangalia kwa haraka haraka mtoto wa kiume unavaa gauni la kike, unajua yani lazima watu wakuulize ulize vipi tena. Unajua kwa sababu lakini kwa msanii kuvaa nguo ya kike unaangalia kwenye mazingira gani? Yeye amevaa tu alafu amepiga picha ameposti mtandaoni. Siamini kama amevaa na akatembea mtaani labda amevaa gauni la kike. Kama basi alikuwa amevaa hata masaa matatu manne basi ni kwenye gari tu, lakini hawezi kuwa na uwezo wa kuvaa gauni afu atembee Kariakoo. Umeona, atembee tu, labda awe anafanya video au anaigiza filamu. Kwa hiyo yeye ambacho amekifanya hapo ni kutafuta hiyo attention, reaction ya watu watazungumzia nini, na amesema kuna show, umeona. Kwa hiyo ameifanya hii ili kuweka mazingira kidogo, kutengeneza attention kwa watu, kuchangamsha mtandao wake, unajua zile. Lakini siamini sana kama anaweza kavaa mtaani akatembea. Lazima watu wakuulize vipi, anavaaga joti lakini katika sanaa tu ya uchekeshaji. Umeona kibongobongo kivaa gauni mtoto wa kiume afu kawa ni wewe una wasiwasi umevaa umejiachia tu na kwenda dukani kununua vyakula nini, tutakuuliza vipi mwenzetu, tayari mchicha kulikoni shoko mtu wa watu
Sawa, tuzungumze tu ile ni serious way kwamba ukiwa na girlfriend wako, najua haya ni masiara yameyafanya, ambapo pengine akiwa na girlfriend wake wanataniana sana, wanavaliana nguo. Of course sio kitu cha ajabu sana kumuona girlfriend wako anavaa t-shirt zako mtoto wa kiume. Ni jambo la kawaida sana. Kina dada wanapenda hata boxer sometimes, unaona kuvaliana ni jambo la kawaida. Je, kwako wewe unaweza kuvaa kitu cha mpenzi wako, yani ndani na nini, masiara yale ukavaa kama alivyofanya YoungD gauni au chochote kile ambacho ni vazi la mpenzi wako?
Kwa masiara, yani mpo ndani nini, labda nizingue. Labda nivae nizingue, lakini sote nimevaa nimejiachia mchana kutwa nimekaa eti nipo comfortable kabisa. Na sketi ina marinda tena, sketi yenyewe imebana huku juu afu chini imeachia. Siwezi. Lakini labda tu nivae kumzingua kuona labda itakuwaje, unajua zile. Lakini kuvaa tu gauni mwanangu afu labda la mpira mpira ile lime tight nini, anakupiga picha mwisho siku mkiachana na kuposti mzee mtandaoni, jamaa alikuwa serious huyu. Hamna kitu, mimi nimemwacha.
Bwana, hii imenifanya nikumbuke, unakumbuka kuna time Kalisa alikuwa ana promote viatu vya kike, akapost zile picha akiwa amevaa hivyo viatu vya kike, wengi wakaongea sana. Lakini Dogo Janja naye, though kwa Dogo Janja ilikuwa ni sanaa ile, aliweka kwenye video yake akawa amejipaka amejiremba kama mtoto wa kike nini, mpaka mavazi na vitu vingine kama hivyo. So kwa YoungD kufanya kitu kama hiki, ameamua tu kuichangamsha social media, na wengi ambao wameelewa hawajaichukulia hii issue serious, lakini baadhi ya wale mashabiki ambao kidogo wana hasira za haraka wameweza kupanic, wengine wanaanza kumtukana na vitu vingine kama hivyo. Una mtazamo gani mwana SNS? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.